Hivi hofu, unajua unanishangaza sana mimi. Nasikitika mpaka sasa hivi kakaangu bado anakuwa migahawani, bado anapeleka nguo kwa dobi kufua. Hivi wewe ni mwanamke aina gani? Badala tuhangaike, pika chakula kizuri mumeo aje kula. Kakaangu anahangaika, naenda kutafuta kazi huko, anafanya kazi ili tu anakupambania wewe, lakini wewe hata mmoja hauna mwanamke, umekaa kaa tu kiboyaboya. Hivi unajua kuolewa ni bahati. Wanawake tupo wengi sana, lakini wengine hawajapata hata hiyo bahati ya kuwekwa ndani, lakini wewe unapata bahati unaichezea. Kama unavyojua kutimiza majukumu yako chumbani, ndivyo utimiza majukumu yako mengine ya mchana. Sio unakuwa msafi tu chumbani, sio kama unakuwa makini tu chumbani, lakini nje hamna lolote. Hivi wewe unajisikiaje yani?
Subiri kwanza. Alafu unaonekana ni mwanaume mzuri, yaani ni pili nzuri, unaweza ukamwelekeza mtu akakuelewa. Mimi nadhani ingekuwa vizuri ungeolewa na kaka yako.
Ah, sasa ningekuwa namtaka yule bwana wako, si ningetembea naye bado tukiwa tumboni kwa mama yetu.
Punguza ushauri kwenye ndoa za watu, kaolewe na wewe.
Mwanamke msumu wewe, hujafunda hata kidogo.